Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amefikishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam kwa ajili ya kesi inayomkabili ya uhaini ambayo inatarajiwa kuanza kusikilizwa hii leo mbele ya Jaji Dunstan Ndunguru, huku upande wa jamhuri ukitarajia kuwa na mashahidi takriban 30 ambao watatoa ushahidi wao dhidi ya Lissu na kuwasilisha vielelezo takriban 16. Itakumbukwa kwamba awali kesi hii ilikuwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na baada ya kukamilishwa kwa upelelezi kahamishiwa rasmi katika mahakama kuu kwa ajili ya kuendelea na hatua zaidi za kisheria. Katika kesi hiyo ya uhaini, Lissu anadaiwa Aprili 3 ya mwaka 2025 ndani ya jiji la Dar es Salaam alitengeneza nia ya kushawishi ama kuchochea umma kuweza kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Tanzania. Na hivi ndivyo Lissu alivyofikishwa hii leo mahakamani. Endelea kukaa nasi kwa ajili ya kupata update zote kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Sogea nyuma. Sogea nyuma, sogea nyuma, sogea. Sogea, sogea.
Sogea kwa mbele kidogo.
Sogea, sogea. Sogea hapa njia basi. Sogea, sogea basi.
Media sogea basi.
Baba, basi.
Sasa ushaingia kwenye.